Nataka uniambie kuhusiana na kwenye video ya Starehe Gharama. Kulikuwa kuna nini kati ya Diamond na Adamu Juma?
Kwanza kitu ambacho
Kwa sababu kuna story kwamba Adamu alikuwa hataki kabisa Diamond ashuti, like yo mzee chomoka.
ya. Kwanza kitu kingine kabla iko kwenye hiyo ngoma Starehe Gharama umenikumbusha kitu. Katika ngoma Starehe Gharama alotoa idea ya Starehe Gharama ni Wema Sepetu.
Eh?
Alotoa jina la hiyo nyimbo ya Starehe Gharama ni Wema Sepetu.
La Starehe Gharama ni Wema. Wema alitoa wapi hiyo idea?
Ya, hii sija kuongea siku yote, na leo ndio hapa nimeongea. Wema kwa siku moja tulikuwa tunaenda club Belkana zilikuwa kitu kama hicho. Tukafika pale, tukashuka tu kwenye gari, tuko wote, tukashuka tu kwenye gari, alivyokuwa anaingia pale, kutana na kundi hivi anaomba kiingilio. Unajua zamani kiingilio, wewe unajua kwamba wana viingilio.
Yeah.
Akawa anaomba viingilio, wanaomba nini, anaomba nini. Jamani, jamani, unajua madada tena walivyo.
Anajitafuta tena hapo eh?
Jamani, jamani, jamani.
Sweetheart tizi, sweetheart wewe.
Kwa tulifanikiwa kupita pale kwenye ile meza ya kukaguliwa ile. Ndio akasema jamani Starehe Gharama jamani. Nikamwambia tulia, hiyo jua nyimbo hiyo. Kesho nitakuja kusikilizisha. Kwa niko na Maneke.
Eh.
Kwa tukaenda na tukaruka sana. Sasa mimi niko na Maneke club ndo tunatafuta biti. Ndio kipindi kile manani makwaito ndo wanaingia sasa.
Makwaito ya moto.
Na mimi ndo mtu wa kwanza kufanya kwaito hapa.
Kabla nani kamwaga pombe yangu?
Yote mbele yake. Kwa sababu kwenye biti ya Starehe Gharama ndio imetoka Hakunaga. Percussion ya Starehe Gharama ndio kuna Hakunaga.
Okay.
Tutarudi
Kwa hiyo
Vipi msimu ujao unaiona wapi ile timu?
katika msimu ambao mashabiki wa Simba watapata ngoma nyingi kutoka kwangu ni msimu huo.
Kwanza umejipanga Simba Day tarehe 10 eh? Vipi tuna ngoma mpya Simba Day?
Yeah. Yeah, mimi yani Simba kila kwenye kitu kikubwa cha Simba lazima kuwe na kitu kinachosindikiza hivi. Kwa hiyo lazima goma walipate, ndio maana nasubiri kila kitu kikamilike ili nikitaja wachezaji najua namtajaje namtaja kivipi kistaili gani.
Na. Haya sasa tunamaliza. Mimi nataka unipangie kikosi chako cha msimu ujao ambacho unajua huyu mtani tarehe 16 hii ngao ya jamii atoki. Tunaanza golini mpaka namba 11. Kipa nani?
Iba Kamara.
Kamara. Fullback ya kulia una Duchu, una Shomari pale nini?
Hapo naondoka Shomari.
Shomari. Fullback ya kushoto kule kuna usajili.
Kuna nani na nani na nani?
Fullback ya kushoto sasa kuna usajili mpya Nabi Kamara, Anthony Mligo.
Mligo atasubiri.
Mligo anakusubiri. Tunaanza na Nabi Kamara.
Kamara.
Katikati pale kuna usajili mpya Rushine Diruk.
Wewe unauliza. Niruke na anakaa pale.
Anamaliza na nani sasa? Anachamua au Hamza?
Anamaliza Hamza anasubiri.
Hamza anasubiri, wewe chamua.
Chamua atachagiza pale.
Haya, namba 6 yako Semfuko Kagoma.
Namba 6. Kagoma.
Kagoma. Namba 8 una Ambrose Morris, alafu una Alassane Kante.
Unauliza sasa.
Animbe sasa nani?
Alassane anavuruga pale juu. Piga mbali, apiga sheria, apiga pasi zangu.
Haya, hapa ndo patamu. Namba 10 Neo Maema.
Namba 10. Kwanza na winga kulia.
Anaanza winga kulia. Haya, winga kulia nakupa Kibu Dennis na Mohamed Bajaber labda.
Na Kibu Dennis na nani?
Twende.
Anaanza Kibu.
Kibu. Winga ya kushoto.
Winga kushoto.
Na kupeleka winga ya kushoto hapo nakupa baki na Ladack Chasambi hivi, Elie Mpanzu.
Unauliza sasa.
Budo najua ataweka nje. Budo Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Namba 10 mimi niko napataka. Una usajili mpya hujatambulishwa lakini hiyo ipo.
Ndio.
Neo Maema, Jean Shazahwa. Nani?
Acha huo anasubiri.
Anaanza fundi Neymar.
Maema ananiambia.
Haya, namba 9 Jonathan Sowah siku hiyo hachezi. Kwa hiyo ana kadi nyekundu mechi ya Yanga ile Yanga wa jamii, ya mechi ya mwisho ile Yanga nusu finali alidundisha mpira kama unakumbuka.
Kwa sababu gani?
Akapewa njano akasindikizwa na nyekundu mechi ya finali.
Yanga na fitna.
Sio fitna yeye mwenyewe.
Sasa si msimu mwingine huu.
Angalia kadi inahama. Ile kadi inahama.
Alilamba. Kama mfungo.
Haya basi, haya una tufanye Jonathan Sowah angekuwepo. Una Sowah, una Dese Mukwala, una Selemani Mwalimu.
Angekuwa. Hapo kwa pakali. Akiwepo na mwanzisha Sowah.
So asipokuwepo
Asipokuwepo mwalimu anaanza juu.
Wewe umetisha sana. Kwa hiyo kikosi chako jumla golini Kamara, Kapombe, Nabi Kamara kushoto, katikati Rushine na Chamu, Kagoma na Kante, Maema, Maema katikati, Mpanzu pembeni, juu Sowah.
Mara katika Deruk, Kagoma na kulia Kibu, Maema katikati, Mpanzu pembeni. Kama sitampa 4 yule. Sijui. Nakwambia.
Kapteni, turudi katika Katika lile eneo kwenye video ya Starehe Gharama, nini kilitokea mpaka Adam Juma aka command bwana Diamond Platnumz ondoka kwenye set yangu bwana. Sikutaki.
Ya, hiyo ilitokana nini? Kwa sababu mimi ndio nilimpanga, yani Nasibu aliniomba mimi kwa sababu it's my video.
Okay.
Kama brother, mimi nataka niwepo katika video. Kwa mimi nikamhakikishia kwamba utakuwepo kwenye video.
Ndio.
Tukafika location kwenye video. Kufika location kwenye video sasa pale kuna Chege pale. Kapiga intro, kapiga outro. Alikuwa lazima awepo. Kuna Alikiba kapiga intro. Si ndio? Mimi nipiga verse. Yule pale nani?
Yule pale yule.
Yaani kaimba kitu gani?
Ambaye ni Diamond sasa.
Ambaye sasa ni Nasibu.
Kauliza hivyo Adamu.
Bwana huyu sasa huyu anaenda kuimba wapi? Bwana huyu atupishe. Kama mwanadamu sikia nikwambie. Huyu mdogo wangu na anatakiwa awepo kwenye hii video. Mimi si nimekulipa bwana. Kama nimekulipa bwana, shoot. Anaimba wapi? Na okay sawa. Mdogo wangu shika chupa ili tingisha kama imeisha ipige.
Ili sio jambo zito.
Sio jambo zito.
Shika leo.
Tingisha kama imeisha, chapa ile clip umo. Au uongo?
Ndio. Hey.
Basi hapo sawa. Kaka kwenye seti, mtu unaimba kwenye tingisha, katingisha tumo.
Okay. Issue zako na nani na Matonya bado hazijaisha kumbe. Ilikuwa leo tumpigie kwa sababu huko live hapa tupigane story tuulizie juu ya hilo. Producer wangu super duper Mauki kamcheke kamwambia tuko na captain hapa leo, naomba tupigie tukuunge live pale. Simu ikakatwa bila maelezo.
Nani Tonya time kafanya hivyo?
Matonya akakata yeye.
Lakini sina beef naye bana. Sasa hivi yani mambo yashaisha. Jamani. Sasa hivi tuko fresh tu, labda huyu kuna mitikasi yake tu anaipiga, lakini kwa sababu juzi kati
Huyu Mauki.
Oa, mkubwa kawa dogo tena.
nini?
Tonya dogo.
Sawa. Au sikia dogo. Oya.
Mimi nikajua nasema dogo Mauki. Kwa mko fresh tu.
Tuko fresh sababu kuna juzi kati hapo tuko naye somewhere, si ndio? Tuko naye somewhere baada ya pia vitu tuko naye fresh, yani mimi Matonya ambaye sasa hivi hamna beef lolote.
Kazima simu sasa. Mimi mwenyewe omboi yani. Ambaye simu yangu lazima ingepokelewa.
Alizima sana.
Sasa simpati.
Labda kuna mitikasi anaipiga wewe huyo sio mtu wa mitikasi huyo.
I like the fact that mko vizuri. So kwenye uzinduzi wa Voice of Captain atakuja.
Mimi yani sina tatizo naye. Ya kwenye uzinduzi, kwa sababu kwenye uzinduzi nataka nichape Violet. Kwa nilikuwa nataka nichape naye. Lakini ni brief tu juu juu, lakini nitampelekea na kadi kwa sababu mimi kwenye bendi yangu kuna nimewalika kwanza watu ambao wanaweza kuja na watu wengine.
Kina Wema.
Mfano Wema, mfano Harmonize, mfano Alikiba, mfano Mario, mfano kina Billnass, au kina Dogo Pateni, sio kina nani, lakini wakongwe pia sikuwaacha. Kwa sababu nikifanya Naila inabidi Chidi Benz awepo. Kina Madee nifanya nao mapesa manini inabidi wawepo. Kina Spark ananiambia yuko Kahama huko Shinyanga, anapiga chaka tu chaka, kwa hiyo mwambie arudi kidogo kwa sababu ya kuweka ili sawa, ili swala sawa.
La Voice of Captain.
Yeah, kwa sababu ni kitu kikubwa. Na mgeni rasmi anakuwa Bwana Ridhiwani.
Wanasema msanii ukijihusisha tu na masuala ya bendi kama hivi unapoteana kwenye hizi kurekodi.
Okay.
Umejipangaje?
Unajua bendi yangu sio kama bendi unaokutana nao sehemu tofauti. Kila Ijumaa, kila Jumapili bendi yangu mimi ni mfumo nimeubadilisha kutoka kwenye uimbaji wa playback kuja kwenye bendi.
Yako ikoje?
No. Kwa sasa hivi show zangu uzipati tena kwenye ma playback, kwenye mfumo wa bendi.
Zinapatikana kwenye bendi. Kapteni, kabla sijasahau, sama kidogo kabla sijasahau.
Yes.
Kuna tukio moja liliwahi kutokea Morogoro, ilikuwa ni show kama ya Umisi kama nakumbuka vizuri. Inasemekana wakati una perform kuna mlimbwende mmoja alikuletea kitambaa akakufuta usoni.
Ndio, yes.
Alafu inasemekana lile lilikuwa ni bomu lipigwa na aliagizwa na meneja.
Na watu.
Yule alikuwa ni meneja gani alitaka mbele za watu vile?
Ile mimi sijui kwa sababu kuna kweli ile situation nikumbuka na huyo dada nilishaikutana, lakini baada kama miaka 7-8 ndio akaniambia bwana, mimi bwana nilitumwa na meneja kile kitambaa ambacho nilikufuta mimi na kweli hadi sasa hivi ukienda Google ukiandika tu TUNDAMAN Miss Morogoro dada unamuona. Sio unaelewa tena.
Sawa.
Kile kitambaa kile mimi nilipewa hela nimekuja kufuta yeye jasho nikipeleke kwa huyo meneja.
Anaitwa nani meneja?
Sasa kumsema meneja hapa na swala alilofanya sio swala zuri. Mimi nimemsamehe kwa sababu uhai wangu nao kudrop tu kwenye muziki.
Alifanya ni drop.
Sawa, story nyingine mshikaji wangu tutaenda kuzipiga kwenye uzinduzi.
Sasa
Tutaletewa kadi eh?
Kadi wote mmepata.
Tumepata kadi eh?
Kwa hiyo muhimu.